Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tunaanzia makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo katibu mkuu wa chama hicho Dr. Bashiru Ali amesema ripoti ya makada waliohojiwa na kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu kuwasilishwa kamati kuu ndani ya wiki hii.
Ndani ya siku 7 zilizotolewa na kamati kuu, kamati ya Mzee Mangula ilikuwa imeshakamilisha taarifa yake, na siku ya Jumatano wiki hii kamati ndogo ya nidhamu na maadili chini ya Mzee Mangula itakuwa inapitia taarifa yake kwa ajili ya kuiwasilisha kwenye vikao vya kamati ya usalama na maadili na kamati kuu.
Ripoti hiyo inatokana na agizo la kamati kuu ya chama hicho la kuwaita na kuwahoji makada wa CCM walioenda kinyume na taratibu za miongozo ya chama hicho, ambapo waliohojiwa ni pamoja na makatibu wakuu wastaafu Yusuf Makamba na Abdul Rahman Kinana na waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo amewataka mafundi wanaotekeleza mradi wa shule ya mfano ya Bunge kukamilisha mapema mradi huo kabla ya kuvunjwa kwa Bunge la 11. Mwenye undani wa ripoti hii ni Victoria Patrick.
Nimekubalia Mheshimiwa Spika kukatwa posho zenu za siku kadhaa ili muweze kuchangia. Tunawashukuru sana.
Walijikusanya wabunge, harambee ikafanyika na matokeo yake shule ya sekondari ya wasichana ya Bunge. Wazo la choo cha mfano kila jimbo likazaa shule hii ya wasichana iliyo kwenye hatua za utekelezaji. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo anafika kwenye mradi huu na kuwataka watekelezaji waukamilishe haraka.
Niombe kwamba wafanye kazi hii kazi usiku na mchana, ili mradi kwamba kabla ya bunge la 11 halijavunjwa basi shule hii iwe imekamilika.
Spika Job Ndugai anasema shule hii ni miongoni mwa mambo makubwa ambayo bunge la 11 linajivunia.
Tumefarijika sana bunge kwamba na sisi bunge la 11 tunajaribu kufanya mambo kidogo zaidi kuliko yale ambayo tumezoea ya kutunga sheria na kadhalika na kadhalika.
Jasho na ubunifu wa wabunge na michango ya wadau, shilingi bilioni 1.2 kwa ujumla wake ndiyo gharama ya mradi huu mpaka kukamilika kwake. Mimi ni Victoria Patrick.
Namna hiyo ndio tumehitimisha mkusanyiko wa habari kutoka Dodoma na kurejesha Dar es Salaam. Mimi ni Asher Thomas.
Asante sana Asher Thomas kwa habari hizo kutoka makao makuu ya nchi Dodoma.
Sasa tuelekee huko Zanzibar, sio?
Tuelekee Zanzibar.
Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole anayeendelea na ziara yake katika kisiwa cha Pemba amesema kwamba ameshuhudia upatikanaji wa huduma ya maji kwa wakazi wa mkoa wa Kaskazini Pemba ambao wamekaa kwa muda mrefu bila kupata huduma hiyo ya maji safi na salama.
Na mambo kama haya sio tutayafanya hapa Micheweni tu na hapa Kilindini. Leo kisima hiki kinatoa maji. Tayari nimeambiwa msingi umeanza kuchimba. Mmeuona mjauona? Mmeuona mjauona? Nasema wayo wayo wayo. Wayo wayo wayo.
Awali Polepole ameshiriki katika mkutano wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba. Na sasa ni visiwani Zanzibar ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameushauri uongozi wa Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi kukutana ana kwa ana na wakulima ili kufanikisha dhana ya matumizi bora ya mbegu za kilimo.
Dr. Shein amesema hayo katika Ikulu jijini Zanzibar wakati akipokea taarifa ya utekelezaji wa mpango kazi wa Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi katika kipindi cha Julai hadi Disemba mwaka 2019-2020.
Endapo juu wa kutobainisha matumizi yake yakawa tofauti na chini, watu hawaendi juu. Nyinyi sasa kaeni na halmashauri na wengine, tuzungumzeni pamoja namna ya kumanage ile soko. Soko zuri, watu wamegharimika kuleta mradi ule, Sisi tuna underestimate wenyewe.
Mapema waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Manga Mjengo Mjawiri ameeleza mafanikio yaliyopatikana ikiwemo kuanza kwa ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji kwa njia ya mabomba katika mabonde 7 kupitia mradi wa ERPP.
Wakati bidhaa za mtumba zikiendelea kufurika katika masoko mbalimbali nchini, wataalamu wa afya wanatahadharisha hatari ya maambukizi katika mfumo wa haja ndogo na kubwa katika nguo za mtumba zinazovaliwa.
Mwandishi wetu Ngarayai Kimosa ameshuhudia bidhaa hizo masokoni jijini Dar es Salaam, na mwandishi wetu wa Mbeya Adolf Mbata yeye ameshuhudia uchomaji moto wa bidhaa hizo. Tupate taarifa hizo.
Nipo katika soko la Mchikichini Ilala jijini Dar es Salaam, nikipita katika baadhi ya maduka kuona namna ya biashara hii ya mitumba ya nguo za ndani zilivyokuwa hapa na namna ambavyo basi watu wanauza biashara hii. Lakini je, watumiaji wa nguo hizi wana lipi la kusema, na pengine je, wanajua athari ya matumizi ya nguo hizi zilizotumika?
Lakini kuhusu nguo za ndani mimi siwezi kuwashauri kwamba wanunue nguo za ndani kwa sababu zina madhara. Zingine nakuta ndio hivyo, mtu akashavaa huko, huwezi jua na maradhi gani.
Kwanza kutuhukumu sio sisi walaji. Hivi biashara zote zinapitia bandarini. Bandarini kuna ulinzi, kuna CCTV, kuna usalama taifa, kuna askari. Lakini cha ajabu bandarini inatoka, tunakuja tunauzua sisi, tunakuja kukamatwa sisi huku.
Ipi ni kauli ya shirika la viwango nchini TBS?
Nakiri ni kweli bidhaa za mitumba bado zinaonekana ziko kwenye masoko, na hii ni baada ya wale waliokuwa wakiagiza zile bidhaa, tumebaini njia mpya ambayo wanaitumia sasa kuingiza sokoni hizi bidhaa ambazo tumezipiga marufuku. Kwa sasa hawaziagizi tena kama nguo za ndani za mitumba, isipokuwa wanachanganya kidogo kidogo kwenye beli zingine ambazo zinakuwa na nguo zile ambazo zinaruhusiwa.
Wataalamu wa afya wanabainisha madhara zaidi.
Watoto wengi wa kike wanapata maambukizi haya ya UTI au urinary tract infection au maambukizi katika njia ya mkojo. Lakini unaweza kupata pia maambukizi katika njia ya kike au njia ya uzazi, lakini pia na njia za haja kubwa, pamoja vile vile na fungus mbalimbali za kwenye ngozi. Kwa hiyo hata mionzi inaweza kuwemo na ikaathiri.
Haya ni ya Dar es Salaam. Mimi ni Ngarayai Ole Kimosa, na sasa nakuunganisha na Adolf Mbata kutoka mkoani Mbeya.
Shehena ya nguo za ndani za mitumba za kina mama ambazo zinaelezwa kuwa hazina viwango, ambapo zoezi limefanyika katika mikoa yote ya Nyanda za Juu Kusini. Akizungumzia zoezi hilo, msimamizi wa shirika la viwango Nyanda za Juu Kusini Abeli Mwakasona amesema lengo ni kuhakikisha bidhaa hizo haziingii kirahisi nchini.
Hizi ni nguo ambazo haziruhusiwi kuvaliwa na Mtanzania kwa sababu zina madhara makubwa sana katika mwili wake. Kwa hiyo Watanzania, hizi nguo kwa kweli msifanye biashara hii na msinunue na kuzivaa hizi nguo.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya Paulo Ntinika mara baada ya zoezi anasema operesheni hiyo itakuwa endelevu kwa kila mfanyabiashara.
Sisi katika wilaya ya Mbeya, ndani ya mkoa wa Mbeya pamoja na wilaya zake zingine, tutaendelea kuweka operation kali sana.
Ernest Simon ni afisa udhibiti ubora TBS pamoja na mmoja wa watumiaji wa bidhaa hizo wakazungumzia athari kubwa iliyopo baada ya matumizi.
Hili zoezi ni endelevu. Wito wetu kwa wafanyabiashara ni tunawaambia wafanyabiashara wafuate sheria.
Nguo za mitumba za ndani sio nzuri, acheni, zina madhara. Nendeni mkanunue nguo zile za dukani.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.
Na bei zake nadhani sio kubwa pia,
Na ndio maana watu wanakimbilia kule kwa sababu bei ni ndogo.
Lakini kumbe tukiweka kando hizo hata hizi za dukani bei yake sio kubwa.
Zisipokuwepo manake itabidi ununue zilizopo. Kwa hiyo ni kuhakikisha tu kwamba hazipo.
Ala. Sasa tuweke kando hayo.
Kubwa iliyopo baada ya matumizi.
Hili zoezi ni endelevu. Wito wetu kwa wafanyabiashara ni tunawaambia wafanyabiashara wafuate sheria.
Nguo za mitumba za ndani sio nzuri, acheni, zina madhara. Nendeni mkanunue nguo zile za dukani.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.
Na bei zake nadhani sio kubwa pia.
Na ndio maana watu wanakimbilia kule kwa sababu bei ni ndogo.
Lakini kumbe tukiweka kando hizo hata hizi za
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.